Helikopta alimo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ikitua kwenye uwanja wa ujumbe wa mpito wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL. Kisha katibu mkuu akiwa na viongozi waandamizi wa UNIFIL wanaelekea eneo waliko walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Indonesia. Walinda amani hawa walijeruhiwa wakati kituo chao kiliposhambuliwa na jeshi la Israel, kinyume na makubaliano ya kutokuweko kwa jeshi eneo la mstari wa bluu au tenganishi kati ya Lebanon na Syria.
Good morning. What has happened?
Guterres anawauliza nini kilitokea hapa, na kisha kamanda wa kikosi cha Indonesia anamweleza ya kwamba
My OP 15 show the laser point red dot.
kituo changu cha operesheni kilishambuliwa kwa kilipuzi. Guterres akamuuliza mlinda amani aliyejeruhiwa,
And you were up there when it came?
ulikuweko hapa kilipokuja? Kamanda akajibu kwa niaba, kabisa alikuweko.
He's in
Katibu mkuu akimpatia mkono wake mlinda amani aliyejeruhiwa kwenye shambulio hilo akasema.
like this.
Oh, thank you very much, huh, for your courage.
Thank you.
Asante sana kwa ujasiri wako, na katu hatutasahau huduma yenu bora mnayotoa.
And we will never forget the fantastic service that you provide.
Kisha walielekea eneo lingine ambako alikutana na walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Austria, akatambulishwa mmoja baada ya mwingine. Kamanda wa kikosi cha Austria akaeleza jinsi kilipuzi kilivyopiga ukuta na kusababisha mtawanyiko wa vifusi na vioo na hata kusababisha shimo kubwa. Akaeleza kuwa kombora lenyewe kubwa kabisa halikulipuka, bali vikombora vidogo, lakini walinda amani 6 kutoka Austria walijeruhiwa. Katibu mkuu alikutana pia na walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Sri Lanka ambao pia wanahudumu chini ya UNIFIL. Kamanda wa kikosi alieleza jinsi walinda amani wawili walivyojeruhiwa kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israel. Baada ya hapo, Guterres na ujumbe wake akiwemo mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani kwenye Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix na wenyeji wao akiwemo kamanda wa UNIFIL Aroldo Lazaro walielekea Naqoura, makao makuu ya UNIFIL.
United Nations Secretary General Mr. Antonio Guterres.
Na hatimaye gwaride rasmi la kumkaribisha katibu mkuu Naqoura likafuatia na yeye mwenyewe kukagua vikosi vya walinda amani hawa. Katibu mkuu baada ya kuzungumza na viongozi wa UNIFIL na walinda amani akafunguka.
This base was under attack several times during the recent war.
Kituo hiki kilishambuliwa mara kadhaa wakati wa mapigano ya hivi karibuni, na walionyesha ujasiri mkubwa wa kuendelea kutekeleza mamlaka yao.
On the other hand, I hope that the courage that they have shown will be an important contribution for the ceasefire that was finally reached to be transformed into a true
Kwa upande mwingine, natumaini kwamba ujasiri waliouonyesha utakuwa mchango muhimu katika kuhakikisha kwamba usitishaji mapigano uliopatikana hatimaye unabadilishwa kuwa amani ya kweli kati ya Lebanon na Israel.
peace between Lebanon and Israel.